Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya custard ya tambi. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na pia kunifollow kwenye social media zangu ambazo kwamba ni Instagram @farwatskitchen na pia Facebook @farwatskitchen. Mahitaji niko na sukari vijiko 4 vya mezani, custard powder vijiko 3 vya mezani, na hii custard powder unaweza ukaipata kwenye supermarket. Kama uko Mombasa unaweza ukaipata A1 au kwenye maduka ya markiti. Alafu niko na zabibu ambazo kwamba pia unaweza ukazipata markiti. Alafu niko na tambi ambazo kwamba ziko roasted, yani roasted vermicelli, na hizi pia unaweza ukazipata kwenye supermarket A1 au supermarket nyingine yoyote, yani roasted vermicelli. Hizi tambi zimepikwa, kwa hiyo haina haja ya tena kuzipika, tutazitia tu moja kwa moja kwenye custard. Na pia niko na maziwa nusu lita. Kwa hiyo nitaanza kwa kuweka maziwa kwenye sufuria. Na haya mapishi ya custard ya tambi ni dessert au kitinda mlo kizuri sana ambacho kwamba unaweza ukaandalia familia yako ama wageni wako. Ukakitengeneza vizuri ukaweka kwenye fridge alafu ukawaandalia. Kisha nitaweka na sukari. Alafu nitakoroga custard kwenye maziwa kidogo. Kwa hiyo hapo nimeweka custard kisha nitaweka na maziwa. Na hii custard powder inatumika kwenye mapishi tofauti tofauti. Yaani mapishi mengi ya sukari unaweza ukatumia custard powder. Unaweza ukatumia kwenye ndizi za kiume, matobosha, chai, fruit salad, yani mapishi mengi. Na baada hapo nitaweka mchanganyiko wa custard kwenye maziwa. Alafu nikoroge vizuri kabla ya kuweka motoni. Kisha nitabandika motoni niendelee kukoroga, na hakikisha hauachi mkono. Unaendelea kukoroga mpaka custard yako iwe nzito. Isiwe nzito sana kwa sababu tunaweka tambi. Kwa hiyo usifanye nzito sana. Alafu nitaweka tambi. Na tambi pia usiweke nyingi sana, haitopendeza. Weka tu kiasi. Nitakoroga vizuri. Alafu nitaweka ice cream flavor. Kwa wale wanaopenda flavors unaweza ukaweka ice cream flavor au vanilla, lakini pia si lazima. Unaweza ukaipika ikawa tu hivyo, lakini ukiweka ice cream flavor inaleta harufu nzuri sana. Alafu nitaendelea kukoroga. Na baada hapo custard yetu iko tayari. Kwa hiyo nimeiweka kwenye vibakuli, nitaipamba kwa zabibu. Zabibu zinasaidia kuleta muonekano mzuri na pia ladha. Ukila custard na huku watafuna zabibu, yani inakuwa ni ladha nzuri sana. Kwa hiyo custard yetu hapo iko tayari, unaweza ukaiweka kwenye fridge ili iwe baridi, uiserve ikiwa baridi. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na pia msisahau kunifollow kwenye social media zangu ambazo kwamba ni Facebook @farwatskitchen na Instagram @farwatskitchen. Na pia msisahau kutembelea tovuti yangu, yani website ambayo kwamba ni farwat.co.ke ili muone mapishi kule na pia mambo mengine tofauti tofauti.
Leo nawaletea mapishi ya podini, na pia ningependa kuwakumbusha kuwa nitawekea link kwenye description box ya website yangu ya mapishi haya. Kwa hiyo mahitaji ni kama yafuatayo: niko na mayai 6, sukari vijiko 6 kwenye kibakuli cha kwanza na vijiko 6 kwenye kibakuli cha pili. Niko na maziwa 500 milliliters ambayo kwamba ni kiasi kama hicho, alafu niko na ice cream flavor. Kwa hiyo nitaanza kuipika sukari, ile sukari kwenye kibakuli kimoja ambayo kwamba ni ile sukari kwenye kibakuli kimoja nitaipika.
mpaka iyeyuke, mpaka iwe kama hivyo mnavyoiona. Alafu nitaendelea na matayarisho mengine, ambapo kwenye blender nitatia maziwa na pia maziwa kwanza niliyachemsha na iliki. Kwa hiyo nitatia maziwa, sukari, ile sukari kwenye kile kibakuli cha pili, sukari kwenye kile kibakuli kingine. Alafu nitatia na mayai na ice cream flavor. Na pia kama huna ice cream flavor unaweza ukatumia iliki peke yake. Alafu nita blend, na baada hapo nitamimina mchanganyiko kwenye ile sukari niliyoipika, alafu nikaiacha ipoe. Kisha nitafinika aluminium foil kwa juu. Nitafunika aluminium foil kama hivyo mnavyoona. Na baada ya kufinika nitaitia kwenye oven ni bake. Na kwenye ile tray ya oven hakikisha unatia maji, alafu ndo unatia sufuria unaanza kubake. Na baada hapo podini yetu iko tayari kama mnavyoona. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kunifollow Instagram na kunitag iwapo mtajaribu mapishi haya. Pia msisahau kusubscribe na pia kubonyeza hiyo link kwenye description box ili iwapeleke kwenye website yangu muone maelezo ya mapishi haya. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu.
Letea mapishi ya custard fruit salad, yani fruit salad ya custard. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na pia msisahau kunifollow kwenye social media zangu ambazo kwamba ni Instagram @farwatskitchen na Facebook @farwatskitchen. Kwa hiyo mahitaji ni kama yafuatayo. Niko na maziwa nusu lita, sukari kiasi, ice cream flavor ambayo kwamba si lazima, custard powder, Pepros na ice cream flavor, Pepros na custard powder unaweza ukazipata kwenye supermarket. Kama uko Mombasa unaweza ukazipata A1. Alafu pia niko na watermelon kiasi kama hicho, yani tikiti maji, nanasi, embe, ndizi na avocado. Kwa hiyo nimeweka sukari kwenye maziwa, nitayacha yachemke. Nitakoroga vijiko viwili vya custard powder kwenye maji kidogo. Kisha nitaumimina mchanganyiko wa custard kwenye ile maziwa. Alafu nitaendelea kukoroga. Hakikisha huachi mkono, unakoroga, unaendelea kukoroga. Ukiachia mkono custard itashika chini. Alafu pia nitatia ice cream flavor ambayo kwamba nimetangulia kusema kuwa sio lazima. Kama uko na flavor nyingine unaweza ukaweka, ama kama pia au pia unaweza usiweke flavor yoyote. Na pia kama mnavyoona custard sio nzito sana kama ile custard yenyewe. Alafu nitaacha ipoe, alafu nitaitia kwenye bakuli. Alafu nitatia matunda mengine. Kwa hiyo nitatia nanasi, nitatia ndizi, watermelon, Yaani kwa ufupi nitatia matunda yote niliyowaonyesha, na pia matunda unaweza ukatumia matunda mengine yote utakayopenda wewe mwenyewe, sio lazima matunda haya niliyoyatumia mimi. Unaweza ukatumia haya na ukaongezea na mengine pia kama apple au matunda mengine yoyote ambayo kwamba utapenda wewe mwenyewe. Alafu utachanganya vizuri na ile custard, maziwa ya custard. Na baada hapo custard fruit salad yetu iko tayari. Kwa hiyo unaweza ukaiweka frijini alafu ukaiandaa ikiwa baridi. Kwa hiyo hapo mimi nitatia kwenye kibakuli kama hivyo, alafu nitaipamba kwa peppers. Kuweka peppers inasaidia kuleta muonekano mzuri na pia ladha. Fruit salad yetu ni kama hivyo mnavyoiona. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe na pia kunifollow kwenye social media zangu ambazo kwamba ni Instagram @farwatskitchen na pia Facebook @farwatskitchen.
Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kutengeneza ice cream tamu sana na kwa njia rahisi sana na kwa kutumia mahitaji machache sana. Mahitaji ni whipping cream vikombe viwili, na hii whipping cream unaweza ukaipata kwenye supermarket. Pia condensed milk kikombe kimoja, na hii condensed milk vile vile unaweza ukaipata supermarket. Alafu pia kuna vanilla. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo niko na bakuli ambalo kwamba liko baridi na hizo za kupigia pia ziko baridi. Na madhumuni ya kutumia hivi vyombo viwili baridi ni kwa sababu hii whipping cream inapigika vizuri zaidi katika vyombo baridi. Yaani matokeo yanakuwa mazuri zaidi kwa muda mchache katika vyombo baridi. Kwa hiyo nitaweka whipping cream vikombe viwili alafu nianze kupiga mpaka iwe nzito sana. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo inaendelea kuwa nzito, nitaendelea kupiga mpaka iwe nzito zaidi. Kama mnavyoona ishakuwa nzito. Kwa hiyo ikifikia kama hapa nitaweka condensed milk kikombe kimoja. Alafu pia nitaendelea kupiga. Nitaendelea kupiga mpaka condensed milk ichanganyike vizuri na hii whipping cream na pia ipigike vizuri. Pia nitaweka vanilla kijiko kimoja cha chai. Alafu pia nitapiga vizuri ili vanilla ichanganyike vizuri. Na baada ya hapo ice cream iko tayari. Kwa hiyo unaweza ukaiweka kwenye bakuli, ukaiweka kwenye freezer hivyo ilivyo, yani ikiwa plain. Ama pia unaweza ukaweka rangi, ukagawanya mara mbili kama hivi, yani mara tatu kama hivi, alafu ukaweka rangi ambazo kwamba zitakupendeza wewe mwenyewe. Mimi hapo nimeweka pink, nitaweka na blue. Alafu na hii kwenye hili bakuli kubwa nitaiacha vile iko. Kwa hiyo hapo nimeweka pink na hiki kibakuli kingine nimeweka blue. Lakini kama mnavyoona blue imeingia nyingi. Kama mnavyoona rangi yani imekuwa nyingi. Lakini unaweza ukaweka tu blue kidogo. Au pia unaweza ukaweka rangi nyingine ambazo zitakupendeza. Alafu nitaweka kwenye bakuli kama hivyo ili rangi zichanganyike vizuri yani. Kwa hiyo nitaweka hiyo plain, alafu niweke blue, niweke pink, niweke plain pink, yani kuzichanganya changanya ili zichanganyike vizuri. Na baada hapo nitafunika niweke kwenye freezer kwa usiku mzima hivi, ama pia unaweza ukaiweka kwa masaa 8 mpaka masaa 10 au mpaka ishike donge vizuri. Na baada hapo ice cream iko tayari. Kwa hiyo utaitoa kwenye freezer tayari kuandaliwa. Kwa hiyo unaweza ukaweka kwenye vibakuli kama hivyo. Kama mnavyoona rangi zinapendeza, yani zimeingiliana vizuri. Hiyo rangi ya blue, pink na hiyo cream. Lakini kama mnavyoona blue imekuwa dark sana. Kwa hiyo Unaweza ukaweka tu kidogo upate blue light. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na kwaherini.